Samahani, namba unayopiga haipatikani. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena.
Nilipoteza watu wengi niliowapenda sana, wengine waliondoka bila kusema kwa heri hata. Nikabaki na kumbukumbu moyoni zinaniumiza, lakini kila siku naamka, maisha yanasonga mbele. Nimejifunza kuwa dunia si sehemu ya kudumu. Leo uko juu, kesho unaweza kuwa chini. Ndio maana naomba nguvu kwa kila hatua, nisije nikasalimu amri katikati ya mapambano. DJ panda juu, mapigo yaongezeke, wanaolia leo kesho watacheka. Machozi ya usiku yanadondoka taratibu, lakini moyo wangu bado unapiga kwa nguvu. Nimeumizwa sana, lakini bado nipo hai. Nitafika kule juu, hata kama safari ngumu kweli. Machozi ya usiku, machozi ya usiku, singeli inalia, lakini moyo hausimami. Machozi ya usiku, machozi ya usiku. Hey, hey, moyo umeumia, lakini bado unasonga.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Unatoka?
Ndio.
Unaelekea wapi?
Kwa kuwa dada toka jana hajarudi, nilikuwa nataka nikamwangalia hapo kwa jirani.
Hivi huyu Penina ana nini? Mbona kama vile anataka kutuchanganya akili zetu. Sasa ngoja akirudi nitamuonyesha kwamba mimi ndio Cloud Nine.
Samanini kwa kuwasimamisha hapa. Kuna vitu kidogo nitaka kuwauliza kama mtojali, lakini.
Uliza.
Kuna binti tupo tunamuulizia, ni size kama ya kwenu hivi, anapenda kuvaa nguo fulani hivi kama wa kiume kiume, lakini ni mdada.
Kwa hiyo mnafikiri sisi tunaweza tukawasaidia hilo jambo lenu?
Oh. Kwa hiyo mmeona wasichana wote mmetuona sisi. Sieti. Samanini nini au ngoja tuende point. Zimesema hiyo binti milika yetu. Haya, chagueni yoyote, huenda yumo humo. Au huenda ni mimi, oni kwanza nimevaa kiume. Tomboy zaidi.
Mabinti, hichi kitu tunachowauliza kina maana kubwa, na tukifanikiwa kumpata huyo binti tutawapa zawadi kubwa, ila kama hamwezi kutusaidia piteni hivi.
Hiyo zawadi nono kali na bibi yako.
Karibu. Mbona upo kimya?
Asante. Nilikuwa nimekuja kumwangalia rafiki yangu Penina. Nikadhani yuko hapa.
Hapana, hapa hayupo. Na hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji nikupigie simu ili nijue kama upo naye, maana hapa hajaja na muda kidogo.
Hapana. Basi sawa, mimi ngoja niende. Sawa.
Unajua ni rafiki yangu? Yaani wale wakaka waliniuzi pale. Ila basi.
Bora hata wewe, mimi wameniuzi mara mbili zaidi yake sasa.
Ila wangeendelea kung'ang'aniza, mimi ningewaleta kwa dada yangu, nikamchomesha dada yangu hadi akaondoka huko. Mimi ananiuzi. Ila kwani wao uliwaelewa wale kwanza? Mimi sikuwaelewa kabisa.
Kwanza alivyo hata wafanani kama yule mwingine ambaye alikuwa sijui amevaa viatu vyeusi, yaani beba shingo fupi, hata haeleweki, sijui yukoje.
Shingo tena. Vinafurahisha. Vipi? Wanataka kula? Ndio tujumuike.
Hicho chakula si cha kaka. Kwa mimi nikija hapa naemea, napika, wewe unamleta huyu kigaragosi wako anakuja kula chakula. Unaona unafanya aje?
Usichokijua nini? Mimi kaka akija hapa nasema nilipika chakula, wewe mimi nilitoka, wewe ukaja ukala chote. Kwa hiyo hauna cha kuongea tena.
Huyu ndugu yako ana tabia mbovu. Anahitaji mimi kikaragosi.
Huyo yeye ni kumfunza adabu. Hapa wewe kula utaona nitakachomfanyia kaka akija. Usimfikirie yeye, mimi nitajua cha kumfundisha. Kula.
Nimeshiba.
Mr. Buda,
Sema.
mambo ni aje?
Fresh.
Naona umetulizana.
Kama kawa.
Da. Naona hii ofa ya leo sidhani kama itajirudia tena.
Ni sawa ila waga.
Mpaka mwakani tena. Kiukweli Mr. Buda,
Ndio.
siku ya leo tunaweza kusema ni siku ya kitofauti sana.
Kabisa.
Lakini kwa upande wetu Haijawa nzuri sana kihivyo.
Kwa sababu gani?
Sister ana takriban siku 2 haonekani nyumbani. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mama ashaenda huko redioni, ashachapisha vipeperushi kila kona vipo na ashatoa taarifa pia.
Oh, ni huyu ambaye nimemsikia leo redioni?
Ndio.
Aisee, poleni sana.
Ndio hivyo Mr. Buda, tushapoa na tupo kwenye harakati za kumtafuta sister. Kwa hiyo kama rafiki yangu hizi taarifa nimeona nije nikupe mwenyewe. Kwa hiyo wewe kama ndugu yangu, ikitokea ukamwona sehemu yoyote ile yule sister wangu, wewe toa taarifa au toa taarifa kwa namna yoyote ile.
Ni sawa, kwa sababu unajua tushakuwa familia. Wewe sasa hivi sio rafiki yangu tena, ni ndugu.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo tuko pamoja.
Hamna shida.
Sawa, ni Mungu tu awasaidie na ndugu yako atapatikana bwana.
Nilikuwa naelekea kule chini nikaona sio vizuri nikapita bila kukusalimia. Kwa hiyo nimeona nije kwanza nikusalimie then ndo niende kule.
Umefanya jambo la maana sana.
Haina noma.
Pamoja.
Nadhani tutawasiliana.
Yeah. Tupo tena.